Tonight, the opposition is warning against usage of state institutions to target those critics of the government. Now, during a visit to Narok County, the opposition leaders called out the government over failure to end extrajudicial killings and enforced disappearances. Ayub Abdikadir has more.
The state of human rights in the country made a good fodder for the opposition camp,
Karoa.
Who toured Narok County calling out the government for abjectly failing to end killings and enforced disappearances.
Yeye aliambia rais wa Finland amekomesha mambo ya abduction. Wiki jana watoto wameshikwa, wametekwa nyara, wanauawa. Tunasema Bwana Kasongo na mauaji akaenda asiende.
Kwa hivyo watu wanasema mauaji yakome, mauaji ya watoto yakome. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanasema wale wameshikwa kiholela, wale wengine waachiliwe? Wangapi wanasema hivyo?
Murkomen lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Hakuna vile mtu anasema ya kwamba raia wapigwe risasi na aendelee kukaa katika ofisi ya umma.
Warning against the use of state institutions to target opposition figures. The leaders distancing themselves from the alleged planning of June 25th demonstrations, displayed a united front to unseat President William Ruto in the next election.
Ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no.
Watafute serikali pamoja wasitafute. Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa Maa. Mmekubali watu ya Maa tukae pamoja?
Kwamba hii muungano itakuwa kitu kimoja na ndio itapeleka Kasongo nyumbani na asituulize tena namna gani. Narok hoye! Narok hoye!
The opposition will be in the county of Nyamira on Tuesday, Kakamega County on Thursday, before touring the county of Trans Nzoia on Sunday.
Ole Kamwaro, Ole Seki.
Ayub Abdikadir, Citizen TV.
Muko tayari?